Mkoani Singida, wanahabari mkoani humo wametakiwa kutumia vizuri kalamu zao na majukwaa ya kihabari kama silaha muhimu katika kupiga vita vitendo vya rushwa, hususan katika kipindi hiki cha vuguvugu za uchaguzi mkuu wa mwezi Oktoba mwaka huu 2025, ili kulinda misingi ya demokrasia na haki za wananchi. Kutoka mkoani Singida, Ramadhan Idi ana masimulizi zaidi.
Akizungumza katika kikao cha mafunzo kwa waandishi wa habari kuhusu mapambano dhidi ya rushwa, mkuu wa Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU mkoa wa Singida amebainisha kuwa rushwa katika uchaguzi inadumaza demokrasia na kupelekea kuchaguliwa kwa viongozi wasiokuwa na sifa.
Rushwa kwenye uchaguzi ni kikwazo cha utawala bora na misingi yake yote ambayo inashirikisha ina include haki, usawa, uwajibikaji, demokrasia, uzingativu wa sheria na mengineyo. Ni vema sasa tuwe na waandishi wa habari ambao nao vile vile hawajihusishi na vitendo vya rushwa kwa namna moja au nyingine.
Ameongeza kuwa waandishi wa habari wana nafasi ya kipekee ya kufichua vitendo vyote vya rushwa na kutoa taarifa mapema kwa vyombo husika ikiwemo TAKUKURU.
Tunaomba msaidie kufichua na kuhabarisha kuhusu vitendo vya rushwa kwa lengo la kuhakikisha kwamba haki inatendeka na uchaguzi wetu unakuwa ni wa haki na wa kidemokrasia.
Kwa upande wao, baadhi ya waandishi walioshiriki kikao hicho wamesema wako tayari kushirikiana na TAKUKURU katika kupiga vita rushwa wakati wa uchaguzi.
Ukichunguza zaidi unakuta watu wanatoa rushwa, lakini watoaji taarifa kuhusu madhara ya rushwa au masuala ya rushwa ni wachache, na wengi wao ni waoga, wanaogopa. Mimi natoa wito jamii iamke.
Tukiweza kuikomesha kwa wakati huu itasaidia kupata viongozi bora, lakini kiongozi huyo atakuwa amechaguliwa kwa haki, lakini mpiga kura ambaye ni mwananchi atakuwa ametoa pia kura yake, amepiga kura yake kwa haki na sahihi zaidi.
Kwenda kukutana sasa na jamii, tutawapa elimu ambayo inaweza ikawasaidia katika maisha ya kila siku na kuepukana pia na masuala ya rushwa. Kwa hiyo tunawashukuru sana TAKUKURU na waendelee kutoa elimu hii hata kwenye makundi mengine. Lengo libaki lile lile tu la kusaidia wananchi waepukane na masuala ya rushwa.
Na pasi na shaka katika majukumu yetu ya kila siku tutaenda kufanya vizuri kwa maana ya kufichua rushwa, kufichua viashiria vya rushwa. Kwa hiyo kiufupi, ni mafunzo mazuri, ni exposure kubwa kuelekea katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025.
Nikiripoti kutokea hapa mkoani Singida, Ramadhan Idilimu wa Mahaasin TV.